Vipi tena, mbona haya haya?
Natoka tena jua hili naenda kutafuta maisha mwanangu. Ukikaa ndani kama zindiko hatuwezi kula. Naona bwana, na wewe mume ndio hivyo tena kakuachia mimba jii mpaka hivi.
Sawa baba, kaa kwanza basi chini tuongee mara moja afu utaendelea.
Na mazungumzo mwanangu.
Eh.
Haya. Ndiyo mama.
Baba, nimeshakwambia kwamba leo mkweo anakuja. Sasa wewe unaondoka, unaondokaje tena? Ungemsubiri akija afu ndo utaendelea na safari zako.
Huyo naye muongo na kila siku nakuja, kila siku nakuja, haonekani, nakuja haonekani. Eh? What is this?
Sasa mimi nimetoka kuwasiliana naye hapa muda si mrefu. Kaniambia anafika. Sasa unavyotaka kuondoka akija pata mkutanani baba.
Okay, mimi sikai sana, naenda mara moja na kurudi, sawa? Ila sasa, umesikia? Ila kama anakuja aje kweli. Na akija anilipe gharama zangu zote. Kuanzia mimba nimelea mimba mpaka mtoto amezaliwa sasa hivi anatambaa. Alipe gharama zangu.
Sawa baba. Akija tumkazie tupate hela. Sio tena akija hapa unaanza tena mara o, mara o. Si unajua tena mambo yenyewe. Hapa yenyewe tunaishi hivyo hivyo kimungu mtwale.
Ndo maana yake. Hilo nalo neno. Lazima nimkaze. Nimkazie, lazima nimkazie.
Ndio.
Lazima nikaze kwamba atoe hela ndo ahudumie mtoto ndo akuchukue mwanangu. Habari ndo hiyo.
Sasa na wewe tena ndo ukienda huko unakoenda sio ndo umeenda unazamia huko. Ukifika pale kwenye kahawa ugande, utoke hapo ukamwagilie moyo kuja hapa saa 4.
Sifanyi hivyo. Mimi wala sifanyi hivyo, nitawahi kurudi.
Sio mtu anakuja hapa anaganda afu baadaye unakuja kunilaumu mimi.
Wala usijali mwanangu, narudi mapema.
Haya basi usichelewe.
Anatokea wapi?
Anatokea Jamaika.
Jamaika.
Lakini keshafika mji huu. Jamaika itoka tangu juzi. Keshafika mji huu ila bado tu kufika hapa nyumbani.
Ah, kama anatoka Jamaika huyo hela anazo huyo.
Tunakuja kupiga hela baba.
Huyo ana hela huyo.
Oh. Kuja kupiga hela ndio tunaweza hapa tunapiga hela baba yangu natembelea gari.
Yeah, ila kwa kweli. Tuombe dua mwanangu.
Ah, basi ndio sienda kuchelewa tena hela hizo zinakuja.
Mwanangu sichelewi. Sichelewi.
Ukienda kumwagilia moyo huko ukija hapa saa 4 utajua mwenyewe, usije ukanilaumu. Mimi nikipata za kwangu tusijuane.
Kumwagilia moyo wakati huu ilikuwa zamani hiyo.
Haya.
Rafiki anakununulia kidogo kula mbili tatu hapo, lakini sasa hivi we kama una hela utakunywa maji ila kwa kweli.
Haya.
Haya mama.
Haya.
Mjukuu wangu kalala.
Amelala.
Amekula lakini umemkogesha fresh.
Fija yeye kashakula. Tayari kalala.
Huu nene ule na ugonge ule ila kwa kweli. Ai, na ule mtoto mwanangu wewe umepata shida. Umemzaa kabisa kama kawaida tu, umejifungua kawaida. Ulikuwa unamwona sasa zilaini huyu anakuja. Ila kwa kweli.
Baba bwana.
Haya mama.
Basi fanya haraka usichelewe.
Okay.
Haya.
Si mwanangu umepata shida kwenye kuzaa.
Baba, tena wewe anapiga simu. Ngoja kwanza.
Anapiga? Basi wewe maliza na mimi sichelewi.
Haya. Halo. Ulizia hapo dukani kwa Mangi.
Apige tu. Ongea naye.
Haya.
Jamaika. Atakuwa na hela.
We dogo. We dogo. Hebu subiri kidogo.
Nini?
Nisubiri.
Mimi dogo? Ah, nimekupa kichogo ndio maana ukaniona dogo. Mimi sio dogo. Mambo vipi?
Sio mambo vipi? Kwa Mangi wapi?
Ama kuna sisi wa Tanzania tusalimiane kwanza ndio uulize wapi unaenda. Sasa wewe dogo, kwani unashanzarau unaniita mimi dogo? Mimi dogo? Unajua nina miaka mingapi mpaka sasa hivi? Acha dharau dogo wewe. Wewe vipi? Sisi wa Tanzania lazima kwanza tusalimiane afu unauliza wapi naenda na nini na kuelekeza. Eti kwa Mangi wapi? Kwa Mangi wapi? Ah, sipajui sasa hayo.
Unasema pajui na nikasema nikasi.
Nakuelekeza.
Haya, wapi?
Huyu sio Mtanzania kwa huku. Huku unapita uchochole moja kwa moja kona, ukikata kulia, keep right, una keep left, keep left, keep left. Ndo naenda kwa Mangi.
Afuata dharau siku nyingine.
Hamna baba, samahani.
Kwanza umenisumbua, hebu nipe adhabu kunikale.
Nikupe buku, maisha Dar es Salaam magumu hapo, nikupe buku nitapata wapi ndugu yangu? Mbona nitaomba kitemitemi bwana?
Ondoka na simu hiyo.
Nini?
Utaondoka na mali.
Sasa niondoke na mali tena hii simu ndo mawasiliano kwani disachi. Kwa hiyo wananidisachi kwanza. Sasa ondoke na mali hiyo bibi. Kwenye Mungu si kama hivyo bibi.
Nakuuliza unaletea mapozi hapa.
Basi baba ndio naenda hivi, nenda hivi kushoto, left right, left right.
Angalia macho yako kutoka kama mjusi hivi.
Huyu sio Mtanzania huyu. Huyu Mrundi si Mkenya yule.
Eti left right.
Left.
Left.
Yeah, left.
Sawa.
Atakuwa Mkenya huyu. Hata salamu hana, sio kama sio Mkenya huyu. Hata kwa Mnyarwanda huyu. Hiyo kishanitilia nuksi udogo, kishanitilia nuksi. Siendi safari yangu basi tena na itakuwa na nuksi.
Ngoja nirudi kwa mwanangu nikamsubiri mkwe. Anatoka Jamaika. Shakuwa mikosi. Huyu kama zia Mkenya huyu. Nimegaili. Bora nikamsubiri mkwe wangu kutoka Jamaika. Kashanitia nuksi udogo huyu. Bwana na nyumbani mimi.
Jamani, wow, wow, unaona jamani, damu nzito kuliko maji ujue. Umeona eh? Mtoto kafanana na mikoplaiti, kasoro yeye mtoto wa kike tu. Jamani, mama mzazi huyo. Huyo lazima niende naye Jamaika.
Umpeleke akafanye.
Akafanya nini? Huku polini anabaki kufanya nini?
Sasa huko kwenu ndo mjini.
Ah. Wewe huku kwenu joto, angalia mwanangu alivyobabuka. Eh? Hili joto ujue.
Sasa ndo kwao atafanyaje wakati ndo kwao?
Kwao Jamaika, sio hapa.
Wewe kwenu Jamaika.
Ndio maisha yangu napoishi.
Ndo kwenu. Wewe umezala Jamaika.
Wewe unaenda uende.
Siendi.
Una ujanja huu. Wewe mwenyewe hapo umeshukuru kuingia mimi. Haya, baba mkwe yuko wapi?
Katoka.
Kwani ana taarifa?
Ana taarifa ile ametoka tu mara moja anakuja sasa hivi.
Moja.
Mikosi. Bora nikapumzike na mwanangu, nikacheze tu na mjukuu wangu.
Toroka mamako tu anavyokuwa mzito. Sawa mwanangu.
Nikacheze na mwana mjukuu wangu.
Samehe mwanangu. Rudi tena kosa mwanangu.
Baba.
Sawa.
Na nani tena huyu?
Wewe mzee umenifuata hadi huku.
Njoo mwanangu, njoo mwanangu.
Kwani vipi mnajuana?
Njoo, njoo.
Wow mwanangu, mimi ndiye babako. Tunaondoka safari.
Njoo, njoo. Huyu ndo nani?
Ndo nileza naye.
Huyu ndo Jamaika.
Ndio.
Ndo loza naye. Sasa sikia nikwambie kitu. Haina haja kulipa gharama wala nini. Aondoke naye yule mtoto.
Sasa baba aondoke naye afu sisi anatuachaje?
Mbegu mbaya hii.
Oh.
Yaani hii mbegu mbaya kweli kweli, ana roho mbaya ubaba huyu. Ni minya huyu. Hey, leo hii. Lione bwana.
Muda umetoka hapa?
Lione minywele yake. Mwanangu. Mimi sina haja tena huyu mkwe. Hata hela zake sina haja naye.
Baba, ngoja sikia sasa nikwambie.
Chukua mtoto aondoke naye.
Baba ukifanya hivyo unaharibu. Wewe ushasema unataka kutembelea gari. Sasa unamtimuaje bila kupata hela?
Gari ana hela huyu, anaonekana kapuku kabisa huyu.
Mimi ndo nakwambia.
Mimi naona huyu ondoka na mwanao.
Sasa baba anaondoka na yeye.
Kakuacha una mimba mpaka mtoto nimemkuza amekuwa kajukuu kangu. Sasa hivi anakuwa na kazi sio mbaya. Alafu ameniminya amenitia roba, huyu sio binadamu. Huyu sio binadamu huyu.
Sasa nikuulize swali wewe mzee. Huyu mtoto mimi nitamnyonyesha nini?
Utajua cha kumnyonyesha. Huwezi kunikunja, kumbe mimi babako mkofu unanikunja. Wewe vipi wewe? Una roho mbaya na mwanao utakuwa na roho mbaya. Mwanangu, twende ndani. Kila mtu anabaki na mwanao. Wewe nabaki na mwanangu naye unabaki na mwanao. Haya, nenda na mwanao. Mwana wazimu, twende mwanangu.
Sasa kama vipi? Anyway, poa, mimi nitajua cha kukifanya.
Nenda utajua cha kumnyonyesha.
Baba mimi kwa kweli haki ya Mungu mimi siwezi. Sasa yule mtoto akilia atataka kunyonya yule atanyonyesha nini yule?
Atamnyonyesha tu.
Mimi siwezi baba.
Hii mitoto mingine vipi? Wewe vipi sasa? Wewe ndio unaniacha.
Bwana mwanangu.
Unapata mwanangu na usirudi tena, sina radhi na wewe. Ukirudi hapa na kutolea radhi. Yaani ukirudi tu mimi na kutolea radhi. Wewe mkubwa wewe. Hii. Lione.